Vikosi vya kujihami vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 350 na magari 25 ya kivita katika siku iliyopita huko mkoani Kursk nchini Urusi, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi huko mjini Moscow, ambako pia kwa ujumla kabisa adui yani Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 28,300 tangu kuanza kwa operation huko Kursk nchini Urusi. Na pia wapelelezi walizindua uchunguzi wa jinai dhidi ya wanajeshi wa Ukraine ambao waliangusha nyumba ya kihistoria katika mkoa wa Kursk. Idara ya habari ya uchunguzi ya kamati ya Urusi imesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Na pia katika ripoti hii nitakufahamisha kiundani kabisa hali nzima ambavyo pia inaendelea huko Kursk nchini Urusi. Lakini kabla na kukumbusha kwamba pia unaweza ukajipatia taarifa hizi na matukio hayo ya kivita kutoka Urusi na Ukraine, lakini pia Mashariki ya Kati, yani huko Israeli, Lebanon pamoja na Irani kwa njia ya WhatsApp, yani kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa vita, ambako sasa pia unaweza ukajiunga nawe moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi sasa unaweza pia ukajiunga ili kupata huduma hiyo ya habari na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Taarifa muhimu zaidi kuhusu hali inavyoendelea huko Kursk nchini Urusi, ambako pia kikundi cha mapigano cha Urusi kaskazini kilisonga mbele na kuzuia mashambulizi ya adui takribani 8 ya kukabiliana na makazi huko Darino, Nizhny, Nikolayevo, Darino pamoja na Prikovo huko nchini Urusi mkoani Kursk, ambako pia wanajeshi wa Urusi walishambulia brigades takriban 10 za Ukraine katika maeneo ya makazi yaliyochafuliwa zaidi huko Vikitorovinka, Guyevo, Darino, Kazachia, Lokinya, Kolemakovi, Kilovinka na kwingineko huko Kursk nchini Urusi. Na pia ndege za busara za Urusi na mizinga zilishambulia vikundi vya nguvu kazi na vifaa vya brigades 14 za Ukraine katika mkoa wa Kursk kwa saa 24 ambazo zimekwisha kupita. Ndege za operesheni au za ujanja na vikosi vya makombora pia vilishambulia maeneo ya hifadhi za maadui katika mkoa wa Sami huko nchini Ukraine kwa sababu ya ujirani na mkoa huo wa Kursk nchini Urusi. Ambako pia kuhusu operesheni ya kufukuza vikosi vya Ukraine bado inasonga mbele, au pia jeshi la Urusi bado linaendelea kufanya hivyo ili pia kurudisha makazi hayo ambayo pia kwa muda mrefu tangu mwezi Agasti yako yamekaliwa na vikosi vya Kiev. Na hizi pia ni hasara za Ukraine katika mkoa wa Kursk tangu kuanza kwa operesheni hizo, ambako kwa saa 24 zilizopita Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 350, magari 25 ya kivita pamoja na tanki, gari la mapigano la askari wa miguu, magari 23 ya mapigano, lakini pia makombora mawili ya kivita, ukarabati wa silaha na gari la kurejesha pamoja na magari 25. Lakini pia tangu mwanzo wa uvamizi katika mkoa wa Kursk, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 28,300, vifaru 180, magari 101 ya mapigano ya askari jeshi, lakini pia watu 106 wenye silaha za kivita, magari 1055 ya kivita, lakini pia magari 759 magari, vipande 240 vya silaha, makombora 40 pamoja na milipuko 11 ya HIMARS na 6 iliyotengenezwa kutoka nchini Marekani ya MLRS katika mapigano huko Kursk nchini Urusi. Na pia kuhusu kesi dhidi ya wanajeshi wa Ukraine huko Kursk nchini Urusi, wachunguzi walizindua uchunguzi wa jinai dhidi ya wanajeshi wa Ukraine ambao waliangusha nyumba ya kihistoria Katika mkoa wa Kursk. Idara ya habari ya kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema hivyo, ambako pia imebainika ya kuwa mapema mwezi Oktoba vikosi vyenye silaha vya Ukraini vilitumia mifumo ya silaha za mizinga, motarani na makombora mengi ya kurusha makombora hadi kuharibu mali ya Losifu Viktorovi inayojulikana kama Paris kwa ajili ya mpendwa huko Safronovinka, wilaya ya Koenvinski. Hilo pia ni eneo la urithi wa kitamaduni na majengo yaliyopo katika eneo lake yaliharibiwa, ambako pia mengine yaliharibiwa kwa sehemu katika eneo hilo la Kursk nchini Urusi. Jana pia rais wa Ukraini Volodymyr Zelenskyy alisema ya kwamba vikosi vyake havikunuia kamwe kuchukua mtambo wa nyuklia wa Kursk nchini Urusi kufuatia uvamizi wa Ukraini katika eneo hilo mapema mwezi Agasti ya mwaka 2024, ambapo Moscow mara kwa mara pia imekuwa ikishutumu Kiev kwa kushambulia au kupanga kushambulia mmea huo tangu kuanza kwa uvamizi wa Ukraini huko Kursk, jambo ambalo Ukraini imekanusha waziwazi ya kuwa sio kweli kabisa. Urusi inadhani wana nguvu sana, lakini kama tunataka kunyakua kiwanda chao cha nguvu za nyuklia huko Kursk, yani maarufu kama Kursk Nuclear Power Plant, tungelifanya hivyo, lakini kamwe hatukutaka kufanya hivyo kwa sababu tunaelewa ya kwamba itamaanisha kuwa sawa na Urusi, Zelenskyy alinukuliwa hivyo. Hatujalia miundombinu yao muhimu kama walivyofanya na kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia, Zelenskyy aliongeza hivyo. Mtambo huo uko takribani kilomita 40 zikiwa ni maili 25 kutoka nafasi zinazoshikiliwa na Ukraini huko Kursk, kwa mujibu wa tovuti ya ufuatiliaji wa mambo ya ndani kabisa huko Kursk nchini Urusi, ambako lengo la operation ya Kursk pia lilikuwa ni kuunda eneo la bafa ili kulinda mpaka wa Ukraini, Zelenskyy alisema hivyo. Ambako pia inakumbukwa ya kwamba Ukraini ilizindua uvamizi wake wa mipaka wa kuingia huko Kursk nchini Urusi mnamo Agasti 6 ikidai kukamatwa ama kuchukua kilomita za mraba 1300 hapo awali, lakini pia hivi karibuni imekabiliwa na shinikizo kubwa wakati Urusi ikisonga kwa kasi katika kurejesha maeneo yake huko mkoani Kursk. Moscow pia imehamisha karibu wanajeshi 50,000 kutoka sekta nyingine ya mbele hadi Kursk. Kamanda wa jeshi la nchi hiyo yani Ukraini wa kuitwa Alexander Syrskyi alisema hayo mnamo Oktoba 10 ya mwaka 2024. Na pia inaelezwa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini huenda wakajiunga na jeshi la Urusi katika eneo hilo la mstari wa mbele hivi karibuni, kama ilivyogusiwa na NATO pamoja na Pentagon kutoka nchini Marekani. Wakati pia huo huo jeshi la Ukraine lilisema ya kuwa limekwisha kurekodi wanajeshi wa Korea Kaskazini katika eneo hilo, lakini hawakushirikisha katika mapigano ya huko Kursk nchini Urusi. Mwisho wa taarifa hii. Taarifa zaidi zitafuata hapo baadaye. Endelea kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati kwa habari zaidi kutoka Urusi, Ukraini pamoja na Mashariki ya Kati mwa ulimwengu.